Kuongezwa kwa malipo yanayotolewa kwa mkupuo.
Hii ni hoja ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba wakati akiwasilisha bajeti kuu ya serikali ambayo inasubiri kujadiliwa. Ni pendekezo linalogusa hisia za wastaafu ambao kilio chao cha muda mrefu kuhusu kikokotoo cha mafao ya kustaafu kimesikilizwa. Ingawa mjadala wa bunge utakaoanza wiki ijayo utaamua zaidi. Azam News imezungumza na kaimu katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi ambaye yeye ametoa maoni yake kuhusu mabadiliko hayo.
Ongezeko hili liendane na mipango ya kuimarisha hii mifuko, kwa sababu tunapotoa mafao bora kwa wanachama wa mifuko, lazima na mifuko yenyewe iwe imara. Kama mifuko sio imara, inaweza ikaenda ikaporomoka. Lakini naamini ongezeko hili linaendana na misingi muhimu ya hii mifuko, kwamba kumekuwepo na kutazama upya mahesabu ya mifuko, actuarial, wanaita actuarial, nadhani hii imefanyika na kama hiyo haijafanyika haingewezekana kufanya haya yaliyofanyika. Kwa hiyo naamini kwamba hali ya mifuko inaruhusu malipo haya.
Viongozi wa umoja wa wastaafu kutoka Kagera na Rukwa nao wametoa maoni yao.
Tunaomba kabisa iendelee kufikiria na kuondoa hicho kikokotoo kabisa, kisiwepo. Ni bora mtu akachukua kitu chake aondoke nacho bila kujali ataenda kutumia nini, ataenda kutumia wapi, ataenda kuweka wapi. Hiyo sio kazi yao. Kazi yao ni kuwatengenezea mahesabu yao, chukua kitu chako, ondoka. Watu tunatoka kazini tukiwa na madeni. Sasa unaponipa kiasi hicho kidogo unaniambia nikalipe madeni. Sasa nikilipa madeni chote hicho ulichonipa naishije?
Turudi kwenye 50 kwa 50, ile ndiyo ambayo wastaafu tungependa iendelee kwa wastaafu wote, kama ilivyo kwa wale wa kabla ya kikokotoo kipya, na hawa wa kikokotoo kipya waweze kurejeshwa kwenye kikokotoo kile cha zamani. Abaki na asilimia 50 ya kupewa katika maisha yake yaliyobaki, lakini 50 apewe kwa mkupuo wake, na formula ibaki ni ile ile ya denominator ya 540, life expectancy miaka 15 na nusu, na mshahara wa kukokotolea uwe ni ule wa mwisho aliyomaliza nao utumishi wake.
Nayo jumuiya ya wazazi CCM haikuacha kutia neno katika jambo hili.
Mheshimiwa Rais kupitia hii bajeti ameongeza kutoka asilimia 33 mpaka asilimia 40 ya mkupuo, na watu wangetamani ibaki kama ilivyokuwa zamani ambayo ilikuwa ni asilimia 50. Sasa majaliwa ya Mungu na kadri serikali inavyojenga uwezo, pengine hili swala la kikokotoo likarejea kama ilivyokuwa zamani.
Ongezeko la fao hilo la mkupuo linajibu vilio vya wastaafu ambao awali walikuwa wakilalamikia kuwa asilimia 33 waliokuwa wanalipwa isingeweza kuwasaidia kukidhi gharama za maisha wakati wa kustaafu. Sheila Mkumba, Azam News.